Tena mtazamaji wa kipindi hiki bora kabisa cha Grace na Asili Yangu, kipindi pekee ambacho kwa Tanzania na Afrika pia kinazungumza masuala mazima ya urembo na utanashati, lakini ikiwa na msisitizo mkubwa zaidi kutumia vipodozi vyenye viambata vya asili. Nazungumzia vipodozi vya Grace ambavyo viko mtaani popote pale ulipo. Vipodozi hivyo viko, bidhaa za Grace zipo kwenye duka la Mangi, duka la Muha, kwenye duka la dawa, duka la vipodozi, hata ukienda kwenye supermarkets, hata kwa ndugu zetu wale wa machinga kule mtaani, ukipita au ukiwaona, ukiulizia bidhaa za Grace, bila shaka watakuwepo nazo na unazipata kwa bei rahisi sana. Mara kadhaa tumekuwa tukizungumzia matokeo chanya ambayo yamekuwa yakitokea pale ambapo watu wanakuwa wanatumia vipodozi hivi, na kumekuwa kuna matokeo chanya zaidi, na wale ambao wamekuwa wanatumia kwa ufasaha na kwa usahihi wamekuwa pia wakitoa shuhuda hapa. Nikukaribishe, leo ni siku ya kitofauti sana kwa kipindi hiki cha Grace, lakini kabla ya kwenda kufahamu tumekuandalia nini hasa, basi tukapate matangazo mafupi. Tukirejea hapa itakuwa ni moja kwa moja kwa ajili ya kufahamu nini ambacho tumekuandalia siku ya leo.
Grace Product kwa familia yako, sawa sawa, ipo mtani kwako, tunapatikana kote nchi nzima. Zoa Zoa ndiyo mpango mzima. Jipatie bidhaa bora kutoka Grace Product. Grace Product. It's a way to go. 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 Grace Zoa Zoa, dawa ya meno tena ya asili, haina kemikali. Zoa Zoa, Zoa Zoa, itafanya kinywa chako kuwa safi. Zoa Zoa, Zoa Zoa, tunawazoa wakubwa na wadogo na tunaenda nao. Grace Zoa Zoa, Zoa Zoa, meno Zoa Zoa, ina karafuu, gundi ya nyuki, miti asali, aloe vera. Chagua leo, amua leo, kutumia bidhaa kutoka Grace Product. Kuna dawa ya meno ya watoto na aina fluoride kabisa, aina fluoride.
Ili mtoto wako aweze kuwa na nuru ya kinywa chenye meno imara, safi na salama, tumia Grace Zoa Zoa, dawa ya meno ambayo haina fluoride. Pia ipo kwa ajili ya wakubwa. Grace Zoa Zoa, dawa ya meno bora zaidi. Ili kuipata, unaweza kuwasiliana nasi kwa simu namba 0782 80 57 77 au 0758 99 99 93.
Zoa Zoa is the way to go.
Asante sana kwa kuendelea kuwa mvumilivu na kuendelea kukaa karibu na runinga yako, kwa sababu unategemea makubwa kutoka katika kipindi hiki cha Grace na Asili Yangu. Mimi naitwa Freedom Dickson Leoko, leo kwa niaba ya Dr. Elizabeth Kilili, mkurugenzi mtendaji wa Grace Products Limited, na kuongezea gurudumu hili mpaka mwisho wa kipindi hiki. Na bila shaka nimkaribishe mdau, mtumiaji wa bidhaa za Grace kindakindaki kabisa kutoka hapa Dar es Salaam. Karibu sana.
Asante.
Mambo, nimefurahi kukuona kwa mara nyingine tena, na tukiwa kwenye meza hii hii kwa mara nyingine tena.
Poa kabisa. Nimefurahi pia. Kweli kabisa.
Ya za masiku, uko poa?
Safi. Niko poa kabisa.
Naona wazidi kuwa mrembo.
Mimi mwanafamilia.
Mrembo wa asili kweli kweli.
Kabisa, yani vipodozi vya Grace na mimi hatutengani.
Maeneo ya mjini kama Dar es Salaam tuzungumzie. Moja kati ya kundi kubwa la wanawake huenda wakawa wanajiproud kuwa na weupe au kujiona weupe, ila kwenye weusi huwa wanakataa mjini. Umenielewa sijue?
Nakuelewa.
Na hata ukipita huku na kule utakutana na watu wa design hiyo, lakini ukichunguza kwa uzuri utajua kwamba sio ule weupe wa asili. Wengi unakuta wanasema wamejichubua, wamejikoboa, wamekunywa maji mengi.
Changamoto.
Lakini maji wanayozungumzia ni ya kitofauti kabisa.
Taulo.
Maji yao yanakuwa na kemikali kidogo. Kwa hiyo hata muonekano wao unakuwa sio OG.
Ni kweli.
Kuna kipindi nilikuwa napitia bwana taarifa za hapa na pale, na moja kati ya sababu ambayo ilionekana ya wanaume, ya wanawake kumradhi, kuongeza maumbile yao, sababu kubwa ilikuwa ni wanaume, kwa sababu wanaume wamekuwa wakitamani kuwa na wanawake wa design hiyo. Yaani kwa mfano mimi namtaka mwanamke ambaye ana shape fulani hivi, umbo namba 8, lakini pia nikimwangalia kifuani kumejaa vizuri kabisa.
Sure.
Kwa hiyo ile pia imekuwa ni sababu ya wanawake wengi kwenda kufanyiwa surgery. Tuje kwenye sababu ipi kubwa ambayo inafanya wanawake wengi wajichubue? Kwa experience yako ukiwa kama mmoja kati ya wanawake ambaye bado unaendelea kutunza na kujali ngozi yako.
Kwanza kabisa, yani ya wadau kabisa. Kwanza kabisa mimi naweza kusema
Kwanza mtambulishe mtazamaji bana, wewe ni nani? Kwa sababu tumesubiria moja kwa moja kwa mazungumzo.
Mimi naitwa Hadija Amani, ni mjasiriamali, pia ni mdau kwenye biashara hii.
Ndio. Okay.
Nafanya mauzo na promotions za bidhaa mbalimbali hasa vipodozi vya Grace Product. Na nauza pia. Kwa hiyo kokote utakaponiona wewe ukiniuliza chochote kuhusu Grace, yani chochote, yes, nitakupa maelezo ya kutosha, nitakupa ushauri mzuri na utaweza kutunza ngozi yako kupitia bidhaa zetu.
Yaani pochi yako haikosi bidhaa yoyote ile ukuta iko ndani. Ndio.
Sasa tukija kwenye mada ya kwa nini wanawake wengi huwa hawajiamini na wanapelekea kujichubua, let's say kwa sababu ya kuwavutia wanaume. Kwanza kabisa kisaikolojia tunaita ni tatizo la afya ya akili. Kwa sababu kitendo cha wewe kupata madhara na kuamini kwamba unamfurahisha mtu mwingine ni kwamba una changamoto. Kwa hiyo ujijue kabisa kwamba kama unaweza kuharibu afya yako na ukariski maisha yako kwa kuchubua ngozi yako, kwa kufanya chochote kile ambacho kinaleta madhara kwako kwa ajili ya mtu mwingine, wewe bado una changamoto. Tena ikiwezekana ni changamoto ya afya ya akili, kwa sababu kitendo cha mwanaume kumfikiria yeye kwamba mimi nikifanya hivi yeye atajisikia vizuri, ambacho hujui wewe wakati unajichubua ili uwe mweupe, pale unapokuja kupata madhara, let's say unatoka sugu, akikuona labda una hapa una rangi nyingine, huku una rangi nyingine, unampotezea hata, yani unampotezea hata hamu ile ya kukupenda labda, let's say, au kukuona yule ambaye alikuwa anamtamani, na inapelekea kabisa mwanaume huyo huyo ambaye wewe unafikiri atakupenda, anaenda kupenda mtu mwingine. Iko hivi kwenye maisha, Mungu alichotupa kina thamani kubwa sana kuliko ambacho sisi tunakitafuta nje. Tukizungumzia kwenye swala la vipodozi ambacho watu wengi hawajui, ngozi yako ni yani ndo tuseme ndo vazi lako la kwanza kwenye ule ubinadamu wako. Kwa hiyo unapofikiria kwamba hiki ambacho nimeumbwa nacho kiko tofauti, sasa nibadilishe, maanake wewe una changamoto. Cha kwanza. Cha pili ni kutokuelewa. Watu wengi hawana uelewa. Yaani nahakikisha kabisa ni watu wengi hawana uelewa. Kwa sababu sasa hivi kuna tabia watu wanasema ukitumia kitu fulani, sijui cream yangu, sijui wanaita mkorogo ule wanaita vitaulo, una grow.
Mkorogo. Vitaulo.
Ilo neno la kugrow, naamini hata watu wengi hawaelewi. Kugrow ni kustawi.
Ndio.
Tunasema unastawi, lakini kitendo cha mimi sasa hivi ni mweusi, nikipaka kipodozi niwe mweupe alafu niseme eti ngozi yangu sasa hivi na grow, unajidanganya.
Unaenda kuwa mweupe. Ina glow.
Kwa sababu kugrow ni kustawi. Na kustawi tukizungumzia hata kwa mfano kwenye mimea.
Ndio.
Ili mmea ustawi unaona una rangi nzuri ya kijani, lakini mmea huo huo ukibadilika kutoka kwenye kijani ukawa kahawia, inasema hauna rutuba, na tunasema kwamba umefanyaje?
Nzuri, yani unavutia, afya njema. Ya nuru yake.
Unakufa au umepoteza ile nuru. Sasa wewe kitendo cha kutoka kwenye ngozi yako, rangi yako, ukaenda kwenye ngozi nyingine alafu ukasema na grow, unakosea.
Una glow.
Kwa Kwanza hujui unachokisema.
Kabisa.
Kugrow sio kubadilisha ngozi.
Mm.
Lakini pia kwenye swala la watu weupe na weusi, kuna watu walishaumbwa tayari weupe, wana rangi zao nzuri.
Mm. OG.
Shida inakuja kwenye kujichubua huko ambapo tunasema unabadilisha ngozi ya mwili wako.
Mwili wako ya.
Unavyotoa hii ngozi, yani kawaida tu, yani unachotaka, ukitaka ngozi nyingine ya hii, hakuna mbadala.
Mm. Mm.
Lazima uitoe upate hiyo unayoitaka.
Mm.
Maana yake lazima utumie hizo kemikali na utumie vitu ambavyo vitafanyaje?
Mm. Vitatoa.
Vitakuharibu. Lakini kuna changamoto mbalimbali ambazo mtu unaweza ukazipata.
Yeah.
Let's say umejikata bahati mbaya.
Mm.
Ngozi ikiwa hafifu, ina maana hata ile jeraha kupona ni shida.
Mm. Mm. Mm.
Tumeona mara kadhaa watu, kwa mfano mtu mweusi, ukipata hata changamoto ya jeraha, ni rahisi sana hata kufutika lisionekane kwa haraka.
Mm. Mm. Mm.
Lakini mtu mweupe atakapopata jeraha, tena mweupe ule ambaye amejichubua, kwanza kupona ni shida, pia hata akipona makovu yale anakuja anajichukia baadaye.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna wimbi kubwa sana la watu kupata kansa kwa kujisababishia wenyewe.
Mm. Wenyewe ya.
Tunaamini kwenye kuwa weupe ndio kuona labda mtu nimependeza, nimekuwa mzuri, lakini hakuna confidence nzuri ambayo mtu anaweza akaipata kama unaona kabisa mimi naweza kutoka nikaenda kokote.
Mm. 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 Kama ukiwa yani uko OG.
Yaani hapa sijapaka makeup, unaona, yani hata
Ehe. Sio lazima uanze kufikiria mwamvuli uko wapi.
si umenielewa vizuri.
Jua kali hivi sasa.
Lakini kama ningekuwa natumia vipodozi ambavyo ndio viambata sumu, yani hakuna namna.
Mm. Mm.
Hey, yani ningejiona yani kwanza sita, yani unapoteza ile confidence yako kabisa. Yani ile kuto, yani unakuwa hujiamini kabisa hata kutoka.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo ni mateso.
Mm.
Aya, ikitokea sasa bahati mbaya umeumwa. Yaani umeumwa tu ugonjwa mwingine, sio ngozi.
Mm. Mhm.
Yaani umepata ugonjwa labda umelazwa hospitali, afu huwezi kutumia hivyo vipodozi.
Mm.
Unakuta mtu anaungua, atatoka sugu si
Shida, shida. Mtu anatoka hospitali akiwa na magonjwa mengine.
zaidi. Kwa hiyo sidhani kama kufikiria kwamba nikifanya hiki namfurahisha mwanaume itakusaidia.
Mm. Na vipi kuhusiana na makundi?
Unajiharibu. Sasa kwenye makundi
Kwa mfano unakuta mashosti, mashoga wakikaa pamoja wanapiga stori za pamoja na zinahusiana na kugrow kwa ngozi.
kuna mdogo wangu kabisa ambaye tumezaliwa, ni mtoto wa auntie.
Mm.
Yeye alijichubua, aliamua kujichubua kwa akili yake timamu kabisa.
Mm. Mm.
Sasa hivi kuna madarasa walikuwa wanaendelea online, wanafundishana namna ya kutengeneza cream.
Yeah. Cream, yeah.
Na hizo cream ambazo wanatengeneza ambazo ndio vipodozi vyenye viambata sumu, lazima wa mix.
Mm.
Ndio maana hata kwenye kuuza wanauza bei kubwa. Yaani ukitaka labda ambacho kinataka kubadilisha haraka, kuna bei zinatofautiana.
Mhm. Ndiyo.
Kwa hiyo wakifundishana kule ili wewe upate soko uuze, lazima kwanza wewe uwe mtumiaji namba moja.
Mm. Mm.
Alifika hatua mishipa hii ya damu yote kama inaonekana.
Inaonekana eh.
Lakini akipita ndio ile watu wanamwambia unang'aa, unapaka nini?
Mm.
Mtu anaulizana.
Mm.
Maanake akawa anafanya biashara.
Mm.
Lakini ilipofika kipindi amepata changamoto, wale wale ambao walikuwa ndo wanafanya nao biashara baadaye yani wamekuwa disappointed.
Mm. Mm. Mm.
Ah, yani kumbe na sisi tunaweza tukafikia hatua hiyo.
Mm.
Maanake ni kwamba yeye anafanya tu kwa kutokujua madhara yake baadaye.
Mm.
Let's say anafanya kwa sababu tu ni biashara.
Yeah. Mm.
Na watu ambao walikuwa wanamuuliza ni walikuwa wameona kwenye kile kipindi ambacho ndo wenyewe wanaita na kagrow, lakini ni kwamba akabadilisha rangi.
Ehe, yuko ng'ari ng'ari.
Hey, yani pale anaonekana nini anang'aa, lakini kadri anavyoendelea anazidi kupata shida zaidi.
Mm. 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 Mm.
Kuna wengine wanapataga zile stretch marks zile. Yaani ndo sasa ndo ukitumia hivyo vipodozi vya ambata sumu zinazidi ile mipasuko pasuko.
Mm. Mm. Mm.
Kwa mfano mara nyingi inakuwa kwa wajawazito, lakini kwa wanaotumia vipodozi vya ambata sumu wananielewa, ndo wanatokaga zaidi, yani zile nyama kama zimepasuka pasuka.
Mm. Yeah. Mm. Mm. Yeah.
Sasa zile uoga zinawasha, wenyewe wanakuambia zinawasha balaa. Sasa zikiwasha ukiplus kukuna ukiplus, kwa hiyo ni changamoto. Kwa hiyo hakuna hata raha ambayo kiukweli wanaipata.
Shida unaweza ukaipata. Mm.
Watapendeza kwa muda mfupi ambao wanahisi kwao wamependeza, lakini kadri unavyotumia, kwa sababu hii ni mwili wa binadamu.
Mm. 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 Mm.
Yani hizi ni tissues ambazo zinazaliwa, baada ya muda inabadilika.
Mm. Mm.
Kwa hiyo inaenda inachoka.
Mm. Mm.
Yaani itafika kipindi utatumia, itafika itachoka.
Mm.
Why not usitumie vipodozi ambavyo kama ni mweupe basi utabaki kuwa mweupe, kama una rangi yako ya chocolate basi utakuwa na rangi yako ya chocolate, lakini bado utakuwa salama.
Yumbo mweupe, yeah. Mm. Mm.
Kingine ambacho watu wengi hawajui, ngozi ni kama, yani kama mwili wako, unavyokunywa maji, unakula matunda, unaulisha mwili.
Mm.
Lakini ngozi inatumika kutoa sumu, sometimes kutoa jasho, kutoa vitu vingine.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo na yenyewe ni kitu ambacho unatakiwa ukilinde pia.
Mm.
Kwa hiyo unavyokilisha vipodozi ambavyo vitaleta afya, itakusaidia mwenyewe kwamba utakuwa unaonekana vizuri, utakuwa ngozi yako ina afya, lakini pia unamuonekana mzuri kwa kutumia vipodozi vya asili kabisa.
Mm. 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 Yeah, sure. Vya asili, yeah.
Lakini kwa sababu watu hawataki tu kukubali, kuelewa, ndio hivyo unajikuta wanaingia kwenye magharama makubwa, baadaye unakuta wana kansa.
Mm. Mm. Mm.
Mimi nipende tu kumwambia mtazamaji, kama unataka kujua watu ambao wamepata madhara, jaribu tu kutembelea Ocean Road.
Ndio. Yeah.
Nenda tu Ocean Road pale, tembea tu wodi ya wamama. Sio wote kama wana kansa za ngozi au wana changamoto, wana kansa mbalimbali, lakini ongea hata na madaktari, waambie madhara ambayo watu wanaipitia.
Ngozi ya.
Ni shida ngumu sana. Ukisha kuja kupata madhara, kupona ni shida. Tumeona mama anaelezea kila siku, Dr.
Yeah, kwa jinsi ambavyo ameteseka kwa muda mrefu.
Elizabeth ame experience kabisa. Yaani unaona kabisa namna anavyoteseka.
Anakwambia kuna siku nilikuwa namsikia anasema pesa ambazo amezichuma kwa shida na tabu, hii leo anaona zinapotea kweli kweli kutokana na madhara ambayo ameyapata.
Lakini sasa cha ajabu, si unaona kila siku anapiga kelele anaongea. Lakini kuna mtu haelewi tu.
Lakini kuna mtu haelewi, kuna mwingine anaweza sema huyu porojo tu.
Yaani haelewi.
Mwingine utasikia hii si biashara bwana.
Sasa yani wanakwambia ukitaka kuonja nenda jaribu.
Jaribu afu uone.
Siku likikukuta au likikukuta ndugu yako wa karibu ndio utaelewa kwamba yes.
Ndio utajua kwamba kilichokuwa kinazungumzwa ni ukweli au uongo.
Sasa yeye afadhali sasa ana hizo hela za kujitibia. Kuna watu wanateseka hawana.
Kwa yule mwenzangu na mimi hey,
Kwanza ulikuwa unapaka jiki, maana wanachanganyaga hata na majiki huko mtaani.
nilisikia bana, nilishawahi kusikia iko.
Yani huko
Nasikia uswazi huko mitaani huko kuna wakorogaji vibaya mno.
mimi ni mjasiriamali, si nimekwambia natengenezaga sabuni na hizo jiki.
Mm, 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 mm,
Kuna siku mteja wangu aliniomba, alikuwa na rafiki wa mteja. Ananiambia nataka uniletee jiki.
mhm.
Mimi nilikuwa najua labda anaenda kufulia mashati.
Eh,
Yaani nilishtuka baada ya kumsikia kwamba anasema hiyo jiki ana madoa.
eh,
Kashauriwa akachukua ile jiki akachanganya kwenye lotion.
kwenye
Sio, unanielewa? Ambayo hata mimi ambaye naitengeneza, ili nitengeneze navaa gloves, yani yeye mwenzako ndo anaenda anaipaka.
eh, eh, mm, mm, mm.
Sijui unapata picha.
Mwilini na huwa anapitisha kote. Bana sawa. Nimefurahi kusikia hiko, lakini pia kwa experience yako ukiwa kama mmoja kati ya wanawake ambaye ama hakika umekuwa ni balozi mzuri pia wa bidhaa za Grace, lakini pia umekuwa ni mmoja kati ya mjasiriamali ambaye unafanya mishe hizi kwa kuendelea kuwajuza wale walaji au watumiaji wa bidhaa za Grace kwa ajili ya kuendelea kunufaisha ngozi zao, lakini pia na muonekano wao.
Yes.
Grace Product, bidhaa bora za asili. Grace Zoa Zoa, it's a family way to go. Tumia sabuni ya Zoa Zoa kuiweka ngozi yako safi na laini. Tumia dawa ya meno ya Zoa Zoa kwa ulinzi wa meno yako na kinywa chako. Ipo Zoa Zoa ya meno ya wakubwa na ipo Zoa Zoa ya meno ya watoto, na ina fluoride kwa matatizo ya harufu mbaya mdomoni, inazuia fizi kutoka damu, ganzi ya meno, bye bye, kung'oa meno, bye bye. Bidhaa za Grace Product zinapatikana kwenye maduka yote ya dawa, vipodozi, supermarket pamoja na maduka ya kawaida. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba 0782805777. Unaweza kutufollow Instagram @GraceVipodozi. Wote tunawakaribisha.
Zoa Zoa is the way to go.
Tuje kwenye bidhaa za Grace. Bidhaa za Grace mara kadhaa zimekuwa ni moja kati ya bidhaa ambazo za asili kweli kweli. Ninapozungumzia asili, basi ni bidhaa za Grace kwa sababu humo ndani kuna mchanganyiko wa vitu vingi vya kiasili, ikiwemo matunda, lakini pia kuna mafuta ya kiasili. Umeikamata hivi sasa lotion ya honey, garlic and honey.
Honey and garlic. Yes, organic lotions.
Moja kati ya lotion ambayo wewe mwenyewe ulisema pia ni favorite kwako.
Yaani hii yani kunaka tunatembeaga nako kwenye pochi akakosa.
Zoa Zoa lotion.
Yaani akatu, yani kadogodogo afu portable.
Yeah.
Yaani unatembea nako kokote. Iko hivi. Inawezekana labda kuna mtu kashawishiwa tu kutumia vipodozi vya Mbata Sumu. Yaani kashawishiwa. Hajui.
Yaani alikuwa hana taarifa kwamba kuna vipodozi ambavyo vitamsaidia.
Mhm.
Hii lotion mimi naipenda, yani naipenda kweli kwa sababu kwanza hii lotion imetengenezwa kwa kutumia mimea, yani mafuta ya mimea pamoja na matunda.
Mm. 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 Mm.
Kama unavyokula carrot na ukapata picha kwamba nikila hii carrot itanisaidia macho, itanisaidia sijui kupata ngozi nzuri.
Mhm. Mm. Mm.
Sasa ukiambiwa kwamba kitunguu swaumu, asali iko humu, means kwamba unaisaidia ngozi yako kupata vile virutubisho vya asili.
Mm. Mm.
Mafuta pia yaliyotengenezewa ni ya mimea na ni ya asili.
Mm.
Maana yake inakusaidia pia ngozi yako. Huko kuna kuita ku grow.
Mm.
Sasa hapa ndo una grow.
Kiasili.
Yaani una grow.
Mm.
Kwa sababu asali, kama asali unajua sifa ya asali.
Ndiyo.
Kwamba hata watu wakifanyiwa operation hospitali, mtu akishatibiwa akishatoka pale anashauriwa na daktari uendelee kuwa unapaka asali.
Mm. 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 Mm.
Kwa mfano mimi nilifanya operation, niliambiwa hivyo.
Okay.
Kwa hiyo ile asali inakusaidia hata kupoteza makovu.
Asali. Mm.
Kwa hiyo hata kama wewe ambaye umeshapata changamoto, umeshaingia kwenye vipodozi vya ambata sumu, una changamoto, hujui unatokaje huko au hujui nini cha kufanya, hii lotion inakusaidia.
Mm. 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 Mm.
Sikuhakikishi kwamba eti utapaka leo kesho utapata matokeo, lakini itakurudisha kwenye system ya ile ngozi yako ya kawaida, lakini utaipa ngozi yako virutubisho ambavyo vitakuwa na afya, lakini ni vya asili.
Ah ah. Mm. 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 Mm.
Kwamba utang'aa, utakuwa mzuri, lakini kwa rangi yako ambayo ni asili kabisa.
Ni asili ya. Mm.
Kwa hiyo hii ni favorite lotion yangu, naipenda, lakini pia sijawahi kuwa disappointed na bidhaa za Grace zozote, kuanzia bidhaa za watoto mpaka za wakubwa.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Lakini kwa lotion hii mimi ni washauri mtu yoyote, kama hata una binti yako ambaye unapenda ameshatoka kwenye ile umri wa watoto, kwa sababu pia tuna mafuta ya watoto, ambaye ameanza kukua, akianza kujua umuhimu wa hii lotions, utakuwa umemsaidia hata atakapokuwa.
Mm. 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 Yeah. Mm.
Hawezi kushawishika kwenda kwenye viambata sumu, hawezi kushawishika kupaka vitu vingine wakati anaona hii nikipaka anajisikia vizuri na kuwa mzuri na anapendeza kabisa.
Mm. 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 Yeah.
Lakini pia sio tu kwa wanawake, lotion hizi wanapaka hata wanaume.
Mm. Hata wanaume, uzuri wa bidhaa za Grace bwana ni hiko tu, ni kwamba mtu yoyote yule anaweza akatumia, yaani haijalishi kwamba wewe ni mwanaume au ni mwanamke.
Yaani hata wanaume, kwa sababu yes, yeah, anaweza kutumia, yes, mwanamke, yes. Na
Na siku hizi pia masuala ya urembo yamebadilika, yaani urembo na kujijali kwa ujumla ni wote, sio wanawake peke yake.
ni kweli. Na mara nyingi tunaona labda wamama ndo wao wenyewe ndo wanapendezeshaga dressing table.
Mm, mm, mm.
Kama unajali afya ya familia yako, weka tu mezani, mwambie baba tumia hii.
Yeah. Mm, mm, mm,
Yaani utaona tu kabisa, kwa sababu ngozi inakuwa nyororo na unabaki, yani hauharibiki.
mm, mm,
Kwa hiyo hii ni lotion nzuri, imetengenezwa kwa matunda pamoja na asali, lakini ni vitu vyote ni asili, 100%.
mm, mm,
Na vitu vya asili na vinakufanya una grow. Hapa ndo tuna grow sasa, sio kule.
mm.
Kule tunajichubua. Tusipoteze maana.
Ila kutumia bidhaa za Grace una grow.
Grace sasa ndo una grow. Yaani ukisema ku grow, una grow na hizi bidhaa.
Eh, eh, eh,
Sio kwamba tunadanganyana kule tuna grow, kumbe tunachubuka.
kumechubuka.
Kule semeni kabisa vizuri.
Mm, mm.
Kule mnachubuka.
Sio kugrow.
Hapa ndo tuna grow. Ku grow ni kustawi.
Eh, mm,
Ili ngozi istawi lazima ile kitu ambacho ni cha asili kabisa, ambacho ni kinatokana na mimea na matunda mbalimbali.
mm. Okay.
Yes.
Sawa. Moja pia kati ya bidhaa kwako ambayo ni favorite ulizungumza before ni dawa ya meno.
Hiyo dawa ya meno sasa.
Dawa ya meno bwana, ulisema mtoto wako huwa ana enjoy, huwa anafurahia pia kwa ajili ya ubora uliopo ndani ya bidhaa hiyo ya Grace Zoa Zoa ya meno. Kuna ya wakubwa lakini pia ya watoto.
Ni kweli hizi bidhaa ambazo nimezishika, hii ni bidhaa ya meno ya Zoa Zoa ya wakubwa, hii ya watoto.
Mm. Mm-hmm. Mm.
Mara ya kwanza kabisa nilianza kuijua hii ya watoto, na bahati nzuri nilijaribu kuitest.
Haya watoto. Mm. Haya.
Ndugu zangu, iko hivi, bidhaa ya dawa ya meno inaweza kukusababisha mtoto wako akaharibikiwa meno au akapata meno ambayo yana afya na akakuwa na kinywa chenye afya njema.
Mm.
Hii dawa ya meno ya watoto haina sukari ile ambayo inasababisha pia meno kupata shida. Kwa mfano, unaweza kukuta mtu anafuata masharti yote ya afya kwamba anapiga mswaki asubuhi na kabla kwenda kulala.
Mm. Ndio. Mm, najua. Mm. Mm.
Lakini kosa ambalo linafanyika, zile dawa anazotumia pia zinaweza zikawa ni chachu ya yeye kufanyaje, kupata changamoto, kwa sababu unakuta dawa zingine ni tamu kupitiliza.
Mm. Mm. Kwa hiyo wanavuta wale wadudu wale.
Yaani, sijui umenielewa? Kwa hiyo unajikuta ndio unaenda kurutubisha wadudu.
Mm. Mm.
Na ile kumbuka ni biashara tu.
Mm.
Lakini tunachokifanya hapa ambacho watu sijajua kwa nini bado hawataki kukuelewa.
Mm.
Hii dawa imetengenezwa kwa mimea asili kabisa na ina viambata ambavyo vinamsaidia mtoto kuwa na meno ambayo ni imara na yanatakata kabisa.
Ndio. Mm. Mm.
Kwa mfano ukipiga mswaki, kuna ile hali ambayo unaisikia. Si unajua ili ujue kama meno yametakata au inakuwaje.
Yeah.
Ukipiga dawa hii, ukipiga nayo mswaki, yani kuna hali kabisa unahisi hata meno yako yanang'aa.
Ndio.
Yaani yanang'aa kabisa, unajisikia vizuri. Na watoto wanaipenda kwa sababu ni dawa ambayo yani akipiga anasikia anajisikia vizuri.
Yeah.
Mimi mwanangu kumpa tu mara ya kwanza, sasa hivi huwezi kumbadilishia dawa.
Vizuri.
Yaani haelewi.
Lazima umletee hiyo.
Tena kuna kipindi nilikuwa napata shida kuipata, lakini sasa hivi naamini inapatikana sehemu nyingi, madukani, kwenye pharmacy.
Tanzania nzima.
Hii ni dawa pendwa kabisa. Yaani kama unamjali mtoto wako, umempeleka shule, sijui labda yuko boarding, yuko wapi. Kama kwenye package yake hujaweka hii, tuma. Mtumie tu shule, utakuwa unahakikisha kwamba ana kinywa kisafi na pia chenye afya. Lakini hii pia ni kwa wakubwa.
Ndio.
Na wenyewe ni nzuri na ina virutubisho pia vya asili. Hii dawa sitaki kutaja brand za watu wengine, lakini kwa bei inayouzwa hii dawa, yani ingeuzwa hata mara tatu yake
Ndio. Kwa sababu ya ubora uliopo ndani yake.
kwa sababu ya ubora. Ila ambacho kinanishangaza sana, huwa hatutaki kukubali vya nyumbani. Na kuhakikishia ubora wa hii dawa, kuna dawa ina ubora unaotaka kuendana au imeizidi, inauzwa bei kubwa sana kwenye mafamasi.
Ndio tatizo lililopo.
Si unanielewa?
Ndio.
Yaani ningekuwa naweza kuitaja ningetaja, lakini aloe vera, yani ukute dawa ina aloe vera.
Ndio, tunazijua.
Si umenielewa?
Alafu kwa bei hiyo ambayo inauzwa.
Kwa bei hii inayouzwa, inauzwa bei kubwa sana. Sema kwa sababu huwa hatutaki kukubali, au labda sometimes naweza nikasema labda huipati kirahisi. Mimi nikuambie tu, ukiona unapata shida sana kuipata, segelea pale dukani, ofisini pale, zinapatikana.
Ndio. Ofisini bwana.
Pita, chukua, jaribu, utaniambia. Yaani utahakikisha kinywa chako kinakuwa salama na huwezi kubaki na harufu, meno yanatakata vizuri kabisa, kwa sababu mimea iliyotengeneza hii dawa ni ya asili na ni mimea tiba kwenye kinywa chako.
Okay. Mambo yako hivi.
Yes.
Bila shaka kile ambacho umekisikia hapa kinaweza kukubadilisha kama ulikuwa hautumii bidhaa hizi za Grace kwa uzuri. Lakini pia kama wewe ulikuwa hauna taarifa kuhusiana na bidhaa hizi, basi kumbuka bidhaa hizi zinapatikana popote pale ulipo na unazipata kwa bei poa kweli kweli. Duka lolote lililopo karibu yako, ulizia bidhaa za Grace na utajipatia kwa bei poa kweli kweli. Mimi naitwa Freedom Dickson Leoko kwa niaba ya Dr. Elizabeth Kilili, mkurugenzi mtendaji wa Grace Products Limited. Leo hii nimekuendeshea kipindi hiki cha Grace na Asili Yangu. Aliyoko pembeni yangu hapa ni mwanadada Hadija ambaye yeye pia ni mjasiriamali, lakini pia ni mdau mkubwa kabisa wa bidhaa hizi za asili za Grace. Bana, nikutakie siku njema, endelea kutazama vipindi vingine, lakini pia endelea kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Facebook, basi Grace Vipodozi unapatikana hivyo. Grace Vipodozi yuko kwenye Instagram, Facebook, YouTube, lakini pia hata TikTok. Tukutakie siku njema.